Unapozungumza kuhusu usawa wa kijinsia, unawezaje kupata usawa wa kijinsia ikiwa wanaume watahisi kwamba huo mjadala hauwahusu? Kwamba pengine kuna mahali ambapo jamii yetu kwa kujua ama kwa kutokujua waliacha wajibu kwa mtoto wa kiume, hivyo na yeye ameondoka, ameshindwa kufahamu wajibu wake kama mtoto wa kiume, anapaswa kuishije, anapaswa kuwajibika vipi katika jamii. Na kwa sababu hiyo tukaamua kwamba Mshua Masta iweze kuplay hilo jukumu la kuwaandaa na kuwakumbusha watoto wa kiume juu ya wajibu wao, ule wajibu tuliokumbushwa na babu zetu na jamii yetu. Makofi mengi sana kwa Joseph Ruzegama ambaye yeye kama baba kwa watoto wake pengine ameamua kuwa baba kwa watoto katika jamii. Washua Master, namtambulisha kwenu mwenye ngao ya ushindi katika burudani, Mzee Zahiri Ali Zorro. Umeonyesha jamii kwamba wewe kama mzee unaweza kutengeneza njia kwa ajili ya watoto wako na wao wakaifuata njia yako, wakakuza talanta zao na wakaihudumia jamii kupitia burudani. Alex Msama aliyeko hapa mbele, sisi tunaamini anastahili ngao ya ushindi katika biashara kwa kazi kubwa sana ambayo anaifanya kwa ajili ya watoto wa nchi yetu akiwa anaongoza taasisi hiyo ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Sisi tunamheshimu sana yeye kwa niaba ya madaktari wengine, tunamtambua kama Mshua Master Profesa Dr. Mohamed Janabi. Sisi EFM na TVE tunaomba ngao ya ushindi katika usawa wa kijinsia itoke hapa iende Msoga kwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kipenzi cha vijana na kipenzi cha Watanzania. Tunamshukuru kwa yote aliyofanyia na tunaishukuru familia ya Dr. Jakaya Kikwete iliweza kututumia mwakilishi ambaye atachukua ngao hiyo ya ushindi na kuweza kuifikisha Msoga kwa mzee Jakaya.
Na ili uwe mshua master kamili kabisa, inabidi yani familia yako itimizie kila mahitaji yote bila kutegemea mama. Na mama tunawaelimisha, ukiwa nacho unatoka kazini, umeona labda mahali wanauza samaki wabichi, kipitia ukileta nyumbani sio mbaya, umemsaidia baba.
Ile women empowerment namna ambavyo imekuwa ikifanyika kwa wanaume wengi, perception imekuwa ni kama vile kumfundisha mwanamke kuto kumheshimu mwanaume. Lakini hii inatokana, hii hisia inakuja ni kwa sababu wanaume baada ya hii elimu ya women empowerment, sisi tumekaa mbali.
Yale madawati yanashughulikia pia ukatili kwa wanaume. Kwa hiyo tujitokeze wanaume washua kutoa taarifa wanapokuwa na ukatili, kwa sababu ukimezea ukadhani ndio wanaume, kuna siku utauawa huko.
Tunaomba tueleweke kwamba hatuko against kampeni za wanawake wala hatujalisahau lengo letu la kumpa nguvu mwanamke katika jamii yetu, lakini hili tutalifanya huku tukiongeza ushiriki wa wanaume, tukiwakumbusha kuhusu wajibu wao na wao waweze kusimama mahali na kutetea majukumu yao yaliyotajwa kwenye Qur'ani, majukumu yao yaliyotajwa kwenye Biblia pamoja na vitabu vingine vya dini.
Mshua Master, ngao ya ushindi.